Session ya pili na ya pili kwa siku ya leo na ya kwanza kwa viongozi wa klabu imemalizika. Kwa kifupi tu, Mr. MGUNDA, waambie watazamaji wa Ligi Kuu TV kile ambacho umevuna hapa leo.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kuja hapa na kuhudhuria hii kozi ambayo kwa kweli imetufungua vichwa na tumeonyesha kwamba mpira wa sasa unataka nini. Kubwa ni washukuru kwanza TFF, bodi ya ligi kwa kuliona hili na kutuletea wataalamu hawa kutoka UEFA kuja kutupa nini kinachoendelea, nini ambacho kinafanyika kwenye wenzetu wa mpira duniani. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo kwa kweli naamini baada ya kozi hii, kwa kuwa inashirikisha viongozi wote muhimu wa kwenye vilabu hivi 16 vya Premier League, naamini kabisa kutaka kufanyika mabadiliko makubwa sana ya kiuongozi, ya kiutendaji katika vilabu vyetu 16 vya Premier League.
Na labda unadhani mabadiliko haya ambayo tumekuwa tukiyasikia hapa yanazungumzwa na hawa wawezeshaji yanaweza yaka take place kwa kipindi gani?
Kwanza ni kuyachukua na kubwa, baada ya hapa hao wote ambao tulikuja hapa tuna dhamana ya kuchukua sasa knowledge ambayo tumeipata kuipeleka kwenye vilabu vyetu. Hili ndio jambo la muhimu sana. Nitawaomba wenzangu na naamini kabisa waliokuja wanaelewa maana ya kozi hii na hichi ambacho tunafundishwa tunajua kabisa umuhimu wake. Ninaamini kwamba tutakaporudi kwenye vilabu vyetu, hii elimu ambayo tunayo kuondoa mpira wetu hapa ulipo kwenda sehemu nyingine itakuwa ni juu yetu sisi ambao tumepata taaluma hii. Niwaombe TFF, niwaombe tena bodi ya ligi, vitu kama hivi ni muhimu kuviendeleza siku hadi siku. Naamini kabisa sasa hivi mpira wetu watu wamewekeza. Sasa kwa kuwa wamewekeza katika mchezo wetu wa mpira wa miguu, haya pia nao tukawekeza kwenye vilabu vyetu ili viendane na uwekezaji ulio kwenye mpira wetu.
Watu wa Tanga, hasa washabiki wa Coastal Union ambao wamesikia mkurugenzi wa ufundi ameenda Dar es Salaam, wakasema ah, huyu bwana anaenda kufanya nini? Unawaambiaje?
Kwanza niwaambie tumekuja kuchukua vitu vingi na vizuri ambavyo naamini kabisa tukirudi kwenye klabu yetu. Bahati nzuri mwenyekiti wangu yupo, katibu wangu yupo, na mie nipo, na vitu vyote vinahusisha utawala na ufundi pamoja na mambo ya kutafuta sponsors, kufanya nini. Kwa hiyo naamini kabisa tutakapotoka hapa tutakuwa tumetoka watu wengine tena, ni watu wapya, tukapeleke hii elimu kule. Naamini kabisa na changamoto iliyoko sasa hivi Coastal Union ya kutaka mabadiliko ya timu yetu itoke hapa ilipo kwenda sehemu nyingine, naamini kabisa tutakuwa ni sehemu ya hayo mabadiliko. Kwa hiyo waamini kabisa kwamba tulichokuwa tumekuja nacho kutoka huku tutakipeleka kule kikamilifu ili tupate kile ambacho tumekusudia kukipata.
Asante sana na kila la heri.
Barikiwe sana.